Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, idha hamma ahadukum bil amri. Ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia kwamba mmoja wenu anapotia nia, anapokuwa na hamu ya kufanya jambo fulani, bil amri, jambo lolote lile, kama tulivyotaja hapa nyuma kwamba ni jambo la mubah, jambo la mustahabati, wataka kulifanya lolote lile. Idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn, basi ni aswali swala ya rak'a mbili, min ghairi alfaridati, sio swala ya raka mbili ya faradhi, isiyokuwa ya faradhi, yani ni swala raka mbili ya sunna nafila. Thumma liyaqul, kisha muislamu huyo aseme hivi kama anavyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma, ewe Mola, ya Allah, inni astakhiruka biilmika, ya Rabbi, mimi nakutaka wewe unifanyie khiari, nakutaka wewe unichagulie lile lililo na khairi. Astakhiru, nakutaka wewe na kuomba ya Rabbi unichagulie lile lililo na khairi nami, biilmika, kwa elimu yako ya Rabbi ambayo ni ilmun mutlaq. Wa astaqdiruka biqudratik, na nakuomba ya Rabbi uniwezeshe katika lile jambo ambalo utakuwa umenichagulia, uniwezeshe kulitekeleza kwa kudra yako. Wa as'aluka bifadlika alazim au min fadlika alazim, na nakuomba kwa fadhila yako iliyo kubwa, nakuomba ya Rabbi kwa fadhila yako iliyo kubwa isiyokuwa na kifani. Fa innaka ta'lam, sababu ya mimi kukuomba hivi ambavyo nimekuomba, ya kwamba wewe ndio unichagulie jambo la khairi, wewe ndio uniwezeshe niweze kulitekeleza lile la khairi ambalo utakuwa umenichagulia, ni kwa sababu na kutokamana na kwamba fa innaka taqdiru wala aqdir, kwa sababu ya kwamba wewe ndiye unayeweza, wewe ndiye mweza wa mambo, wewe ndiye uliye na kudra ya mambo yote. Wala aqdiru, mimi ni mwanadamu dhaifu, sina kudra jambo lolote. La haula li wala quwa, sina nguvu ya mbele wala nyuma, sina uwezo wa kufanya jambo lolote kwa nguvu yangu wala akili yangu. Wa ta'lam wala a'lam, na wewe ya Rabbi ndiye ujuae, mimi sijui. Wa anta allamul ghuyub, na wewe ya Rabbi ndiye mwenye kujua yale mambo yote ya ghaibu, tena unayajua zaidi. Wewe ndiye mwenye kutambua zaidi mambo ya ghaibu. Maneno haya ikhwani ni maneno mazito, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafundisha kama alivyokuwa akifundisha sura ya Qur'an. Maana maneno haya yamebeba anwa'an wa fununan wa aqsaman min at-tauhid. Maneno haya yamebeba aina na sampuli za tauhidi na vifungo vya tauhidi ndani sampuli mbalimbali. Ndani ya maneno haya mwanadamu anajitambulisha udhaifu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-i'tiraf bi dha'fihi, al-i'tiraf bi jahlihi, al-i'tiraf bi'ajzihi li rabbih subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anajitambulisha kwamba yeye ni dhaifu, yeye hana uwezo wa jambo lolote, yeye ni mjinga wa kujua mambo ya ghaibu na hakuna ajuaye ghaibu katika wanadamu wote. Wakati huo huo mwanadamu huyu anamthibitishia Mola wake kwamba Allah jalla jalalu huwa almuttasifu bikamali as-sifat. Allah azza wa jalla ndiye anayesifika kwa sifa za ukamilifu. Ukamilifu wa nguvu ni kwake, ukamilifu wa ilmu ni kwake, ukamilifu wa kujua na kutekeleza ni kwake, ukamilifu wa uwezo na nguvu ni kwake subhanahu wa ta'ala. Tauhid anaithibitisha, anaisimamisha, anaikitisha Mtume sallallahu alaihi wasallama katika moyo wa mwanadamu ili aamini Ya kwamba Allah jalla jalaluhu huwa mudabbir, huwa almudabbiru lil umur. Allah subhanahu wa ta'ala huwa almusarrifu lil umuri yusarrifuha kaifa yasha. Allah azza wa jalla ndiye mwenye kupeleka mambo, huyapeleka vile atakavyo. Sasa khairi ni ile ambayo amekuchagulia Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio ile ambayo unayofikiria wewe mwanadamu. Wewe mwanadamu unaweza ukafikiria jambo fulani la khairi, kumbe halina khairi. Kwa maneno ya Allah jalla jalalu yeye mwenyewe ndani ya Qur'an, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Huenda mkachukia jambo na jambo hilo likawa lina khairi nanyi, na huenda mkapenda jambo, jambo hilo likawa la shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ndiye mwenye kujua, nanyi wanadamu hamjui lolote. Lakini wewe ukadhani kwamba wajua. Ndipo pale wakati mwingine mwanadamu hufikia mpaka daraja wal iyadhu billah ya kuingia katika utovu wa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akafika daraja ya kukosa heshima, kukosa taadhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa mambo ya kuswali salatu istikhara, akaiona kama mambo ya upuzi, akaiona mambo ya kawaida, akakwambia mimi nishaamua, I have already decided, mimi nishaamua hili jambo lazima nitalifanya, mimi naona hii ndio khairi, mimi naona hii ndio sawa. Waambiwa kwamba hebu swali salatu istikhara ili umuombe Allah jalla jalalu akuchagulie hili jambo kama la khairi. Muislamu aona kwamba swala na dua kama hiyo ni jambo la upuzi, jambo la kawaida, sababu fahamu yake na akili yake amwambia kwamba vile anavyofikiria yeye ndivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wallahu ya'lamu, Allah ndiye mwenye kujua, wa antum la ta'lamuna, nanyi wanadamu hamjui lolote. Na huu ndio uhakika wa mambo. Mwanadamu huenda akachukia jambo lile lile jambo alilochukia ndani yake likawa lina khairi nyingi mno, yeye hatambui. Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala wa asa an takrahu shay'an, huenda mkachukia jambo enyi waumini, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika jambo hilo khairi nyingi mno. Lakini mbele ya macho yetu tunaona kwamba ni mambo ya karaha, ni mambo mazito, mambo ya kuchukiza. Wewe ukaanza kushangaa mna khairi gani? Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alitumbukizwa katika kisima, fi ghayabati aljubbi. Wewe utakaa utajiuliza, katika Nabii Yusuf kutiwa ndani ya kisima kulikuwa kuna khairi gani? Kuna khairi gani katika mwanadamu kutumbukizwa kwenye kisima? Katika akili ya mwanadamu mna khairi gani? Lakin alkhaira fi ilmi Allah tabaraka wa taala, khairi iko katika ilmu ya Allah jalla jalalu, si ilmu yetu sisi wanadamu. Kwa sababu kupitia kwa kule kuwekwa ndani ya kisima ndio kukapatikaniwa sababu ya kupita msafara ukamchukua Nabii Yusuf, ukaenda naye sokoni akauzwa kama mtumwa, sokoni akanuliwa na Azizu Misri kama mtumwa, akafanya kazi pale katika nyumba ya Azizu Misri kama mfanyikazi na mtumwa baada ya kunuliwa. Na hapo ndiyo ikawa sababu ya yeye kuwa ni msimamizi wa khazainu Misra, kuwa ni waziri wa mali, kuwa ni waziri wa chakula na fedha zote za Misri. Yasingepatikaniwa hayo, angekuwa Yusuf alayhi salam hakuwekwa ndani ya kisima, angefika vipi huko? Kwa hivyo ni barabara ambayo alikuwa ameipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Tena aingie jela hasa ni mambo ameyapanga Allah jalla jalaluhu bihikmati, mambo ambayo ameyapanga Allah azza wa jalla biilmi, mambo ameyapanga Allah tabaraka wa taala biqudrati. Wewe mwanadamu ukiangalia kwa macho yako na akili yako iliyo ndogo utasema hapa hamna khairi. Mwanadamu anatiwa kisimani akafungwa jela miaka na miaka, khairi iko wapi? Kumbe huyo ndiye ambaye amemteua Allah azza wa jalla kuwa ndiye msimamizi wa hazina zote za Misri.